Leo bwana, nataka nije niongelee kitu kimoja kuhusiana na mixer. Kwa wale ambao ni wazalishaji wa sabuni, sabuni za maji, inawezekana hata na sabuni za kipande, ni kwamba mtu anahitaji labda atengeneze sabuni nyingi, lakini anapozungusha kwa kutumia mkono kuna muda anachoka. Sasa leo kuna kitu ambacho nataka nije nikuonyeshe. Nishawahi kukuonyesha mashine ya mkono ambayo ni ya kukorogea. Kama hujawahi kuiona video iko juu hapo, utaenda kuitizama. Sasa leo nimekuja kuonyesha nyingine pia, lakini ile video ilikuwa ni mashine kabisa ambayo ina kila kitu, ila hii tunatumia mota, na hii mota ni maalum kwa niaba ya kukorogea. Sasa mota yetu ndo hii hapa, ni inatumia umeme wa 3 phase, ambapo hii ni high speed. Ni high speed kwa sababu ina 1330 ambayo inaanza kwenye 1000 kwenda juu, ujue ni high speed, lakini low speed inaanza kwenye 900 kuja chini. Hii hapa ni high speed. Horsepower, wengine wanauliza horsepower hapa naona ni 0.55, yani 0.55. Sawa, hiyo ni horsepower na inatumia voltage ya 380, ni umeme wa three phase huo. Ya, nadhani haya ndo maelezo yote ambayo yamewekwa hapo. Mengine yameandikwa kwa Kichina, hayaeleweki ni nini, lakini ndo hivyo. Ni high speed motor ambayo ni 1330 kwa dakika inaongea hivyo, na horsepower ni 0.55 kilowatt. Okay, umeme ni wa kawaida, nimeshaongea kila kitu. Sasa hii ni mota kama mota, unaweza ukaenda dukani ukasema bwana nahitaji mota, ukapewa mota kama hii, lakini hii ina utofauti kidogo. Utofauti wake uko wapi? Utofauti wake ni hichi ambacho kimefungwa hapa. Hichi ambacho kimefungwa hapa kinaitwa reducer. Yaani hii reducer ni kwa niaba kwamba ya kupunguza mwendo na kutokupiga makelele, kwa sababu mota kubwa kama hii ya three phase ni lazima iwe inapiga kelele kwa wingi, lakini ikishafungwa hichi kitu kelele zinakuwa zimepungua, haiwezi kupiga kelele nyingi. Kwa ndo mota hii. Huu ni upande wa juu wa hii mota. Chini iko hivi, ina propela au majembe. Sawa, nadhani unayaona. Kwa watu ambao wamewahi kuishi ziwani, ni majembe kama ya boti, ndio jinsi yalivyo, na ni ina stage mbili. Stage ya kwanza hii hapa, stage ya kwanza, na hii hapa stage ya pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina mwendo mkali sana. Mota kwanza ni mota yenye nguvu, alafu imewekwa majembe haya, ni kitu ambacho kikizunguka kinazunguka kwa spidi kali sana. Sasa mbele yako hapa kuna pipa. Pipa tumejaza maji kwenye pipa. Ili ni pipa ambalo linaenda maji ndoo 11 za lita 20 20. Kwa hiyo ni 11 mara ndo yani lita 20 mara 11 unapata ni yes 220. Ndo hili hapa. Hili ndo pipa tutakalo litumia. Sawa? Na urefu wake ni zaidi ya pipa, imezidi pipa kidogo. Yaani hii hapa huu mche au mwichi umezidi pipa kidogo. Hata nikiacha nijaribu kuitumbukiza uone. Sawa, hivi iko chini lakini inaishia, yaani imezidi pipa kidogo. Sasa kwa jinsi ilivyo huwezi kuitumia ikiwa hivi. Kwa hiyo hapa inahitajika kwamba ukinunua kitu kama hiki, inahitajika hapa ukitengenezee sasa, kwa sababu kina tobo, kuna nini za kufungia humu zimeoja imewekwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa fundi wa kuchomelea ukamwambia akakutengenezea stendi ambao hichi kitakuwa kimefungwa moja kwa moja. Au unaweza ukatengeneza ya mbao, unaenda kwa fundi seremala akakutengenezea stendi ya mbao ambapo hichi kitakuwa kimewekwa moja kwa moja hivi. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kuja tu kuwasha na inaanza kukoroga. Na wengine wanaitengeneza hii pipa, wanaiwekea kabisa na bomba lile la kufunga na kufungua, kwamba hii hapa isiyo natoka mara kwa mara. Hapana, yeye kazi yake ni kuweka tu malighafi, anakoroga, alafu anafungua huko chini, ile sabuni inatoka. Unaweza kufanya hivyo pia. Na hii ni kurahisisha mambo au kutaka kufanya vitu kidogo, kuvipa kidogo samani. Tukija ukutani hapa ukutani tuna njia yetu ya umeme ambao ni umeme wa three phase uko hapo ukutani. Kwa hiyo tutakachokifanya tutafunga hii mota kwenye umeme hapa. Okay, tayari nimeshaunganisha nyaya, alafu nataka tuwashe uone itakavyofanya kazi.
Lakini kwenye swala la kuunganisha nyaya hili ni wewe utakavyoweka system yako huko uliko. Lakini sisi tumeweka hivi kwa sababu hili ni eneo ambalo tunalitumia kwa mambo mengine. Ila tumeweka hivi kwa sababu hii hatujaifunga rasmi. So kwa hiyo mimi tutaiwasha huku, nitainua hii mota kwa sababu imekandamiza chini kabisa, kwa hiyo lazima niinue. Ndio maana nikasema kwamba lazima uitengenezee base au kichanja cha kuishikia hii mota. So maana hivi kunyanyua nyanyua na mikono inaweza ukawa labda kuna kashoti fulani unakasikia kana kudunga hadi kwenye mwili. Kwa hiyo ndo swala kama hiyo. So tutaiwasha, nitaipandisha hivi alafu iwashwe uone itakavyofanya kazi. Yes. Nadhani unasikia inavyokuroma, haina makelele, ni kimya kimya. Kwa hiyo hata mtu akiwa amewasha huwezi kujua kama kuna nini humu, yani kama kuna nini kimewashwa humu ndani, kwa sababu inatembea taratibu sana. Yani mlio wake ni wa taratibu sana. Sema kidogo inataka kunizidi nguvu kwa sababu haikufungwa. Ndio maana nakwambia ingekuwa imefungwa ingetulia sehemu moja. Ila nadhani unaona maji yanavyokimbia. Yes, maji yanakimbia tena bila shida. Ngoja nipandishe uone hapa juu. Unaona? Ukishusha inasoza ikiwa huko huko ndani. Na kila kitu kinachanganyika bila shida yoyote. Okay. Nimezima kwa sababu kidogo ilikuwa imeshaanza kunishinda kwenye mikono. Lakini mota ni mota nzuri sana. Wewe utaiwasha tu hapo, kazi yako ni kukoroga, unakoroga, unakoroga na mambo yanakuwa yako vizuri sana. Okay, nimekuonyesha kidogo namna ambavyo nafanya kazi na hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Inafanya kazi nzuri sana, ambapo ukiwa umeitenga sehemu, yani we ni kuiacha tu ina run tu wewe huku mambo unaendelea kuchanganya vitu vyako, unaweka vitu vyako huku inafanya kazi vizuri. So na wewe kama bado umesumbuka sumbuka na kukoroga na mkono hivi, nadhani hii inaweza kukusaidia. Na sio hii tu, kuna ile nyingine ambayo tuliongelea ndogo ya huyu, na yenyewe pia inaweza kukusaidia. Lakini ukitaka kwamba kufanya kitu chenye nguvu kubwa na ambacho kinaweza ikadumu kwa muda mrefu zaidi, hii hapa ni nzuri kuliko ile nyingine ndogo, lakini zote zinafanya kazi. Kuhusiana na bei bwana, hii hapa bei kwa haraka haraka ni ile bei ya haraka haraka. Mota kama mota inauzwa 800,000, 750,000 unaweza ukapata. Sawa eh? Lakini mara nyingi hizi za high speed zinaanza kuuzwa kwenye 800,000 na kuendelea. Ila kuna high speed zingine unaweza ukazipata kwa bei ya chini, 750,000, 600,000, inategemeana pia na power ya mota yenyewe. Lakini kuna zile low speed, zile low speed asilimia kubwa zina bei kubwa. Kwa hiyo mimi sikushauri ununue low speed, kwa sababu low speed ya haraka haraka tu yenye speed labda 960 unaweza ukaambiwa 1.5 milioni. Kwa hiyo hizo zinakuwa na bei hizo, achana nazo. Nunua tu za kawaida za high speed, utapata kwa bei tofauti tofauti, 800,000, laki ngapi utaipata. Na zile ndogo kabisa zile za ambazo nilizokuonyesha, zile ndogo kabisa ambazo nilionyesha kwa awamu iliyopita, zile unaweza ukazipata kwa 150,000, 200,000, 250,000, 300,000 hadi 350,000 unaweza ukaipata. Kwa hiyo leo ilikuwa ni hiyo. Kama unataka kutengeneza labda sabuni la pipa nzima kama hii, au labda umetengeneza una chombo chako kikubwa zaidi ya hiki, hii hapa ndo mota nzuri ya wewe kutumia. Leo ni kuache hapo, na umeona jinsi ilivyofanya kazi. Ni mota nzuri sana. Karibu sana RabaOne.